Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Ashraf Hassan na kutoka Alpha High School Form 6 HGL.
Unajisikiaje siku ya leo kuweza kushiriki katika program ya Find Yourself?
Kusema kweli hii program ni nzuri sana, maana nimejifunza mengi, ukiachana kwamba tumeletwa mpaka huku Makumbusho, kule pia kwenye ile institute ya nini Global, pia tumefunzwa kuhusu jinsi ya ku apply vyuo. Ukiachana ku apply vyuo, pia tumejifunza kozi mbalimbali ambazo tunaweza tukapata. Kwa mfano mimi nasoma HGL, nimepata wider knowledge kwamba sio kwamba kisa niko HGL, maana watu wengi wanadhani ukiwa HGL the only selection ambayo utapata labda ni law. Nimejifunza kumbe kuna courses nyingi ambazo zinaweza zikanisaidia. Unaona, kwa mfano kuna law, kuna IT, kuna business management. Kwa sijui kwamba ukiwa HGL unaweza ukaenda hata kwenye accounts. Ila tu ni msingi wa math.
Kabla ya hapo wewe ulikuwa umewaza kuwa nani, kufanya kazi gani hapo baadaye?
Kusema kweli kabla hapo nilikuwa nawaza labda mwanasheria.
Na baada ya kupata elimu hii kwenye programu ya Find Yourself?
Kusema kweli baada ya kupata nini elimu, nimeona kwamba kozi zipo nyingi sana. Naweza nikafanya vitu vingi. Kwa mfano nimekuwa interested sana kwenye ile fine art, maana mimi pia kwenye uchoraji niko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoona kwamba kuna fine art ikanihamasisha, nikajua kwamba sio kwamba ni masomo tu, pia unaweza ukakuza kipaji chako.
Sawa. Umepata pia nafasi ya kuja Makumbusho huku. Nini ambacho umeweza kuoshaosha nacho huku macho?
Nimeona vitu vingi kusema kweli. Nimeanza hapo, kuna magari mbalimbali, ma Rolls Royce yapo mengi nimeona kutoka muda huko.
Okay.
Nilikuwa sijui kwa muda huo inaonekana ndio the modern cars yani.
Yeah, sure.
Nimeona kwamba rais alikuwa nini anatumia kwa mfano ku mambo ya akitoka labda kwenye labda Ikulu akiwa anaelekea sehemu fulani ndo magari yake. Alafu pia kwenye kupanda kule juu nimeona kwamba kuna nini, tumejifunza mengi ukiachana pale nje, ndani pia nimeona historia fupi kwa nini kisiwa kinaitwa Kilwa, one of the most developed kwa muda huo before even the coming of the whites. Kilikuwa baadaye ndo akaja Sultan akakinunua, lakini kwa kununua ilikuwa kama exchange, alitandaza kama kitambaa fulani ambacho kilisambaa, yani kinaweza kusambaa kisiwa kizima kwa alivyoelezea.
Yeah.
Pia nimeona slaves nini slave trade zamani ilivyokuwa inafanyika na wale kama tip tip wale ma slave masters ambaye nimejua kwamba ameanza kutoka umri mdogo miaka 18. Pia kuna skull ya tembo wa midao ni kubwa, yani ni kubwa.
Umejaribu kuimagine jinsi tembo alivyo sasa.
Yani
Umejiandaje na mtihani wako wa kidato cha sita?
Kusema kweli bado niko kwenye maandalizi, ila nategemea nitapata alama nzuri, maana walimu wa shuleni wanajitahidi sana kutufundisha, wanatuelekeza jinsi ya kufanya hivi, wanatupa techniques mbalimbali. Kwa hiyo sio mimi tu na wengine, naona tu maandalizi yetu yanaelekea vizuri kuelekea mtihani wa form 6.
Mwaka 2020 tumekuwa na tuzo za ubora wa taaluma katika elimu. Mwakani pia serikali itaandaa tuzo hizo. Global Education Link wakiwa ndio waratibu wakuu wa tuzo hizo. Tunatamani sana kukuona kwenye red carpet. Uko tayari?
Niko tayari, nitafanya juu chini.
Unatuahidi nini Watanzania ambao tuko pale tunakutazama?
Kwa kweli nitajitahidi kadri iwezekanavyo. Nitafanya juu chini, nitapiga msuli wa haya juu, msuli tembo. Nitafanya juu chini.
Unaitwa msuli?
Msuli tembo.
Msuli tembo.
Nitafanya juu chini ili mradi siku na mimi pale nitokee.
Safi sana. Basi hivyo ndivyo ambavyo ametuambia hapa Ashraf, moja kati ya kipanga. Wamekutaja wenzio kwamba Ashraf ni kipanga kweli kweli. Vipi, unafanya vizuri kwenye somo gani?
Na kuna masomo ambayo nafanya vizuri sana, kwa mfano language 1 naiwezea vizuri sana na language 2 ambayo ndo mambo ya vitabu, literature, alafu kuna history nayo na geography.
Kwa hiyo tukikukosa kote huko mzee tukupate hapo.
English ya lazima hapo nimeikia percent kubwa.
Yaani kama sio wa kwanza kitaifa Tukukute kwenye top 10.
Na.
Hii ni JLTV, mimi ni Daniel Mgoma.